Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari.
Vijana huona kazi ya kulima isiyo ya kupendeza. Kwao, wakulima ni kama wale akina baba zao, akina mama zao na wakongwe huko shambani ambao wanafanya kazi ngumu na mapato machache.
Hata hivyo, haya yote yanabadilika. Vijana sasa wameanza kukumbatia ukulima ili wapate ajira na pia kuimarisha maisha yao.
Boniface na familia yake wamekuwa wakifanya kilimo hapa Kanju, kaunti ya Kirinyaga kwa miaka 20.
Boniface amemruhusu kijana wake Paul kusimamia shughuli za shamba. Inafurahisha sana kuona kijana barubaru akiwa makini kuwa mkulima bora. Wakifanya kazi kwa bidii pamoja, wanakuza mahindi, miwa, maembe na ndizi.
Kijana wao mdogo Paul wa miaka 19 amemaliza shule ya upili na ameamua kufanya ukulima. Lakini kuna mengi ya kujifunza. Tunapenda kuona vijana wakiingilia ukulima, hivyo tumekuja kuwasaidia.
Hivyo tunakita hema letu na kuanza kazi. Bwana Paul, tumekutafuta, tumekupata.
Hai.
Na ni vizuri sana kukupata hapa ukifanya kazi kwa bidii.
Okay.
Sasa hebu tuelezee, umekuwa mkulima tangu lini?
Nimekuwa mkulima for kitu miaka 2.
Miaka 2. Aha.
Na hapo awali ulikuwa unafanya nini?
Hapa awali nilikuwa na shule. Nilikuwa shule.
Oh, ulikuwa unasoma.
Nilikuwa nasoma.
Kwa hivyo umemaliza shule miaka 2 iliyopita.
Miaka 2 imepita.
Ile ya form 4.
Form 4. Yeah.
Aha.
Aha.
Na kazi ya ukulima unaipenda?
Nimeipenda.
Ehe.
Nimeipenda kabisa.
Kabisa. Okay. Sasa hebu tuelezee, kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo wakati unafanya shughuli zako za ukulima, haswa wewe unajua wewe ni kijana?
Oh, wakati nalima changamoto ni mingi. Sana sana ile naona sana ni mvua kidogo na nikilima mishiri sipati zile dawa zinataka. Sababu nataka dawa mingi.
Na kwenye shamba uko na nini, umepanda nini ingine wacha?
Kwenye shamba ninapandanga mahindi, maharagwe, ndizi, hivyo.
Sasa udongo wako umeshaupimwa?
Hapana, hujapimwa hata sijui venye inapimangwa.
Hata.
Hata sijui.
Tuangalie rutuba mchanga wako, ndio mtaalam labda akwambie ni mimea gani ambayo unafaa kupanda hapa. Sawa sawa.
Oh, sawa.
Ngoja kwanza tushughulikie hayo.
Okay.
Endelea, kazi nzuri.
Asante, asante.
Haya.
Okay.
Paul anatuelezea kuwa licha ya juhudi zake zote kwenye shamba hili, baadhi ya mimea yao haifanyi vizuri. Hivyo tumewaita wana Soil Cares kuja kuangalia kama tatizo ni udongo huu.
Kwa hivyo unaenda kumwonyesha Paul jinsi yaweza kuchukua sampuli ya udongo katika shamba lake.
Kuchukua sampuli mzuri ya udongo utahitaji panga au chombo maalum. Kama unatumia chombo maalum, basi isukume kwenye udongo iingie ndani kama sentimita 20. Geuza mara kadhaa, vuta nje na umimine udongo kwenye mfuko. Rudia hatua hii kutoka sehemu 20 tofauti katika shamba lako. Fanya hivyo kwa mfumo wa zigzagi au W kwenye eneo lote ambalo unalima.
Na vile umechukua mchanga tu hapa ni hivyo ama utachukua mahali pengine?
La hasha, lazima mkulima aweze kutapatapa katika shamba na kuchukua sehemu zingine ambayo itakuwa sampuli wakilishi ya shamba.
Na ni kwa nini?
Kwa sababu akichukua mahali pamoja, mchanga utakuwa wa sehemu moja, lakini akichukua sehemu kadha wa kadha katika shamba inawakilisha shamba lote. Matokeo yanakuwa ya shamba lote.
Aha.
Yeah.
Tambulisha mfuko wako vizuri kwa kuweka jina, anwani, nambari yako ya simu. Baada ya masaa 2, maabara itatupatia majibu.
Wakati tukingoja majibu, tunatazama video ya kuvutia kwenye TV ya maabara.
Hiyo imekuwa kazi ya haraka sana. Naomi, tumegojea takriban masaa mangapi?
Mawili.
Masaa 2 peke yake.
Na tumepata matokeo.
Matokeo tayari.
Timothy, hey, kazi nzuri sana.
Yeah. Asifanya hivyo.
Hebu tupatie matokeo ya utafiti.
Kwa hivyo tukiangalia katika mchanga wako, asidi ya mchanga wako ni 5.0. Kwa hivyo itahitaji uweke lime kilo 450 katika mchanga wako ili kurekebisha asidi katika mchanga wako. Tukiangalia rutuba ya kawaida katika mchanga wako, madini nitrojeni, phosphorus, potassium na madini mengine ya hali ya chini, tunapata kwamba ni potassium peke yake ndio iliyo chini.
Okay, na potassium ni nini?
Potassium ni baadhi ya madini ambayo kazi yake ni kurutubisha mmea ili mmea nao uweze kuzalisha matunda. Alafu pia kuweka mbegu. Katika maharagwe potassium inahitajika ili zile mbegu ziwepo. Kwa hivyo utahitaji kuweka fertilizer kutoka mmea ambayo inaitwa MOP, Muriate of Potash, kilo 20 peke yake. Wacha tuangalie mimea ambayo unaweza panda katika shamba yako. Mimea hii ni mimea ambayo inaweka matunda katika mizizi. Kwa mfano viazi vitamu, viazi vya kizungu na vitunguu. Ndio mimea ambayo inaweza fanya bora katika shamba lako.
Asante sana.
Karibu.
Ukifuata mawaidha ya kila mara ya Soil Cares, utaweza kuutunza vyema udongo wako na kuhakikisha rutuba mzuri na mavuno tele. Hii inamaanisha ongezeko la mapato. Paul ametuelezea kuwa moja ya matatizo yake ni mvua isiyokuwa na uhakika. Hii ni matokeo ya badiliko ya hali ya hewa. Hivyo, tumemwalika mtaalam kutoka Wizara ya Kilimo kuongea nasi kuhusu namna Paul anavyoweza kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko ya hali ya anga yanaathiri aje wakulima?
Wakati tunaongea juu ya mabadiliko ya hali ya anga, tunaongea juu ya mvua na hali ya joto. Wakati mwingine tunakosa mvua ama mvua inakuja wakati haitutarajii. Wakati kuna joto inachoma mimea yetu, inaweza kuwa baridi, alafu hiyo mimea inakauka.
Na mkulima kama Paul anawezaje kujaribu tu kuepuka maathari hayo ya mabadiliko ya hali ya anga?
Paul, kitu ya kwanza ni kujua kuna hiyo mabadiliko ya hali ya anga, kwa sababu zamani najua ulikuwa unangojea wakati wa kupanda, unajua ni wakati gani na unajua unapanda mimea gani kulingana na ile mimea mvua utapata.
Ndio.
Lakini kwa wakati huu mvua imebadilika, unaweza tafuta njia ya kuvuna maji ya ile itapatikana ya mvua kidogo, tuseme kwa kuweka tangi ya maji, unaweza vuna hiyo maji kupitia kwa tangi. Unaweza tengeneza mabwawa kidogo ya maji ambayo ile unaweza chukua maji ile na inatembea kwa mchanga, unahifadhi kama ile tunaita water pan. Alafu pia nimesema hali ya mimea, unaweza chagua ile mimea ambayo utapanda. Badala ya kupanda ile mimea inategemea mvua mingi, unaweza changanya mimea kwako. Na sana sana uchague ile mimea ambayo inahitaji mvua kiasi.
Nahitaji mvua kidogo.
Na pia unachanganya kama ni mahindi unapanda pamoja na maharagwe, unafanya ile tunaita intercropping.
Okay.
Ndio kwamba kama kuna ile ambayo utakosa, pande nyingine unapata.
Unapata.
Asante sana. Kwa vile Kanjuu inapata mifumo tofauti ya mvua kila mwaka, Bwana Wambugu amemshauri Paul kugeuza mimea yake na kuweka mimea inayostahimili ukame kama mbaazi. Kilimo mseto ni kupanda mimea aina mbili au tatu pamoja kwenye eneo moja. Lengo lake ni kuzalisha mavuno mengi katika kipande hicho hicho cha ardhi kwa kutumia nafasi ambayo vinginevyo ingetumika na mimea aina moja pekee. Sababu zingine kwa nini kuchanganya mimea ni kuzuri ni unapata mavuno zaidi kwa eneo moja. Mazao yako yatakuwa imara kama kuna hali mbaya ya hewa. Uzalishaji wa udongo wako utaimarika. Utakuwa na kinga bora ya wadudu na magonjwa. Utaokoa pesa kwa juhudi na kazi. Boniface ameweka michirizi midogo sana kuvuna maji kutoka kwenye paa la nyumba yake. Mkewe kama kina mama wengine pamoja na watoto wake wanabidiika kwenda mara kadhaa mtoni kuteka maji kwa matumizi ya nyumbani, ng'ombe na kuku. Shamba Shape Up imeweka michirizi mpya kuzunguka nyumba kuvuna maji mengi iwezekanavyo kutoka kwenye paa. Hivyo jamii yake itapata nafasi zaidi ya kufanya shughuli zingine za maana shambani.
Watoto ambao wanakula chakula vizuri wanakuwa na afya, Wanakuwa na nguvu na pia wanaweza kusoma vizuri. Nimemuita Julia, mtaalamu wa lishe kutoka Real Impact, kuja kuangalia afya ya familia na kuona ni ushauri gani anaweza kutupa kuwasaidia kuboresha wanachokula. So Julia, tumetoka kutembea tukaona shambani vile kuko. Sasa ni maudha gani ningependa kupatia akina mama hao?
Tulipotembea katika shamba ya Mama Nyambura, nimeona kuna mandizi, muogo, lakini hiyo haitoshi kupatia familia lishe bora. Ndio nimekuja na chakula mpya ama chakula kigeni, ndio tuongezee kwa hiyo anacho kwa shamba. Hapa nimekuja na viazi vitamu. Viazi hivi vitamu vina karolini mingi, zina karolini, ni kama karoti na zina vitamini ambayo inasaidia kama ni upande wa macho, kama watoto wanavyokuwa. Kwa hivyo na hiyo muogo haina. Ukija upande mwingine nina beetroot hapa ambayo itasaidia kama mgonjwa wa moyo, blood pressure na kuongezea damu kwa mwili. Na ukija hapa kama kwangu kwa meza utaona niko na mboga tofauti, nina sukuma wiki, nina spinach, nina managu. Kama hii sana kwanza tunahitaji sana, inaongeza damu kwa mwili, na hata ukija kwa spinach, ukija kwa sukuma nayo iko na vitamini tofauti na hiyo. Ndio ukipanda mimea tofauti una uhakika utapata malezi bora, sababu kila mmea ina madini tofauti na ile ingine. Na wakati wa uzeeni ujue wakati unakuja watu wanasahau. Sasa hiyo kusahau, ukila beetroot kama hii, ukila kama ni mbichi haijapikwa, hiyo kusahau inakuwa haiko. Ubongo wako unakuwa uko gagari kila wakati. Na tukija kama upande wa spinach, ujue sasa we umepata watoto wengi, damu imepunguka kwa mwili, ukila spinach mingi, damu ndio hiyo inaongezeka, na kwa hivyo unaweza fanya kazi zako bila matatizo yoyote. Kuna mmea ingine nimekuletea, sijui kama umeiona hapo mbeleni ama namna gani. Hii sasa tunaita muringa. Hii sasa ni matawi yake. Kuna mbegu ya muringa ambayo hii ndio mbegu yake, lakini matawi kutoka kwa mti kama hii. Unaona hii mti? Ukishapanda hii mti inavumilia wakati wowote, hata kama ni wakati wa mvua, hata kama hakuna mvua, itatoa mboga kama hizi. Hizi mboga unaweza chuna, ukaushe, utengeneze unga mzuri, uweke katika nyumba yako. Wakati hata hujafika kwa shamba, unakimbia, unachukua ile unga yako, unaongezea kwa chakula kama ni kitheri, kama ni kwa mboga zingine, na unapata madini ya kutosha.
Kama chanzo chako cha maji sio safi, unaweza kusafisha na mbegu za moringa. Chemsha maji kisha saga mbegu za moringa kwenye bakuli. Weka kwenye maji na acha yatulie dakika 30. Yakishapoa, chuja maji kutoa mbegu. Na sasa tukipika tutapika namna gani?
Hii chakula mpaka tuonyeshe Mama Nyambura vile tutapika, sababu chakula hiki kina njia tofauti ya kupika.
Julia ametuonyesha jinsi ya kupika chakula yenye virutubisho, akijumuisha mboga kwa ladha na vitamin, starch kama muhogo na matoke kwa nguvu, na mwishowe mboga halisi ya rangi ya kuongeza kama carrot na beetroot kwa madini na vitamins. Kumbuka usipike mboga kwa muda mrefu. Kuchemsha mboga sana huua vitamins katika mboga na yanakosa kuwa yenye afya tena. Na sasa kinachokosekana kwa mlo huu ni proteini. Aha, sasa tuende tukaangalie kuku.
Je, Naomi, wakumbuka wakati ulipokuwa shule alafu au kuhitimu vizuri kwenye mtihani? Tuseme kama mahesabu, ukafanya vibaya, alafu wazazi wako ama rafiki zako wakwambia utapelekwa mashambani kuwa mkulima.
Nakumbuka kabisa. Lakini mambo yamebadilika. Sasa ukulima ni kama biashara.
Yeah, bila shaka kama vile tumeviona huu kijana chipukizi Paul akiukumbatia ukulima. Mengi baada ya mapumziko.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Tuko bado hapa Kanjuu, Kirinyaga County.
Tumekutana na kijana chipukizi ambaye anafanya shughuli za ukulima, lakini kazi ni nyingi. Basi twende kazi.
Kabla mapumziko, tulipima udongo wao na pia tukajijuza jinsi ya kuboresha afya ya watoto.
Tumeongelea mabadiliko ya hali ya hewa na kujifunza nini Paul anaweza kufanya kuitunza shamba lake.
Sasa tuangalie mambo mengine ya shamba yanayohitaji msaada wetu.
Wakulima wazee wanashauriwa kuwasaidia kizazi kijao na urithi na umiliki wa mashamba. Hii itafanya kizazi hiki kiwe tayari kuingililia shughuli za ukulima. Hivyo nilienda kuongea na mzee Boniface kujua kwa nini aliamua kumruhusu Paul kulima kwenye shamba lake ambalo tunaona kwa kweli ni wazo nzuri. Mzee Boniface, siku hizi wazee wengi wanaona shida sana kupatia vijana wao shamba au kuwapatia mahali ambapo wanaweza endesha shughuli zao za ukulima. Lakini naona wewe uko tofauti kidogo, umepatia vijana wako pahali pa kulima na wanaendesha shughuli zao za ukulima. Kwa nini ukafanya hivyo?
Nafanya hivyo sababu wakati Paulo alikuwa shule, anasoma anasoma, akimaliza anakaa hapa bila kuajiriwa. Sasa nikaona ni vizuri nimpe bahari ya kulima, na nikaona bidii yake, anaweka bidii kabisa.
Ana bidii kabisa.
Na kile ametoa hapo, zile pesa amepata kidogo, akanisaidia, akanipa nikalipia mtoto shule.
Kwa hivyo wewe ulianza kuona bidii yake kuanzia siku gani?
Kuanzia wakati alianza kulima kidogo kidogo, nikaona huyu wacha nimpe shamba aendelee, na nikaona tena na kwa roho yake anampenda sana.
Anapenda ukulima. Sasa wewe kama baba yake unamuonaje siku za hapo mbeleni? Atakuwa mkulima wa namna gani?
Huyo atakuwa mkulima tabibu kabisa.
Na wewe unajua sasa
Na hata akikataa kuajiriwa, niajiriwe mwenyewe.
Kujitafutia kazi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Na wewe pia unajua kwamba shamba lako liko katika mkono mwema.
Kabisa kabisa.
Sasa asante sana.
Bidhaa za kilimo bandia, gushi, miigizo vinapatikana sana kote Kenya. Zinaharibu hadhi ya chapa rasmi zinazomilikiwa na wazalishaji wa humu nchini Kenya na nchi za kigeni. Bidhaa hizi hudhuru watumiaji, mara nyingine hata husababisha magonjwa. Bwana Mushiri Paul hapa ametuambia kwamba anapanda mishiri hii French beans.
Yes.
Na wakati akispray, akiweka hiyo chemical, haifanyi kazi.
Yeah. Ukweli.
Sasa anashindwa atafanya namna gani?
Kuna mambo mawili ambayo yanaweza kusababisha mandawa kutofanya kazi. Kwanza, kuna ile ndawa yenyewe. Kuna uwezekano ile ndawa alinunua ni ndawa ambayo ni bandia, ile tunaita fake chemicals. Ama tuseme kama alinunua ile ndawa mzuri, ile kuspray kule kwa shamba kunaweza kuwa na shinda, hakupima vile viwekeo ambavyo vinahitajika. Yeah.
Na sasa atajuaje kama dawa sio mzuri, anaweza kutofautisha namna gani?
Jambo la kwanza ni lazima tujue fake ni kusema nini. Fake ni ile muugizo. Mfano tuseme Mushiri hapa anajifanya kuwa Naomi na yeye si Naomi. Hiyo ni ile muigizo ya ile ndawa ambayo imeruhusiwa. Hizi dawa huwa zinakuja kwetu kwa njia gani? Hapo ndio inafaa tuchunge kabisa. Na sana sana huwa wanatumia mambo ya mapikipiki, wanatumia unmarked vehicles, wanaenda wanauza directly to the farmers, ama wakiuza wanauza kwa yale maduka ambayo haijaruhusiwa kuuza ndawa. Kisheria, yule mtu ambaye anaruhusiwa kuweka Agrovet ni lazima akuwe na Pest Control Products Board Premises License. Hiyo ndio mtu mwenye kununua ndawa huwa anaangalia ndiye ahakikishe ya kwamba ile nduka ananunua yale mandawa ni ile nduka imekaguliwa na imeruhusiwa kuuza ndawa. Iwapo utanunua ndawa kwa Agrovet, hakikisha umepewa risiti ambayo inaonyesha jina ya ile Agrovet.
Wakati utakapotumia ile dawa, tuseme kwa njia fulani haikukusaidia, unaweza kucomplain kwa Pest Control Products Board ama kwa watu ya Wizara ya Agriculture ambao watatupata ukiwa na ile kiwekeo cha dawa, ile risiti, ndio tuweze kufuatilia tuone shinda ilikuwa wapi.
Na sasa vile tunaangalia hapa chini, zote zinafanana.
Yeah.
Sasa unaweza kutueleza ni gani ndio hiyo counterfeit na ni gani ndio sawa?
Kwa mfano niko na haya mandawa mawili hapa. Unaweza kutofautisha kati ya hii na hii kimacho macho tu ukiangalia namna hiyo?
Hapana.
Huwezi kutofautisha kwa sababu hii container ambayo tunasoma jina ya dawa na hii ingine zote zinafanana. Kwetu kama regulators tuna more insight information, lakini kwa mkulima inakuwa ngumu, which means the only way out, njia ambayo itasaidia mkulima ni kutoa madawa mahali maduka yameruhusiwa, kwa maana tunakagua yale madawa yote kila mwaka.
Caleb, mtaalam kutoka Ultravetis, ana wasiwasi kuhusu kuku kwa sababu banda lao lina matatizo mengi. Na banda la kuku likiwa mbaya, kuku hawezi kuwa na afya au kutaga mayai mengi. Bwana Paul, umekuwa ukifuga kuku wako tangu lini?
Miaka 2 imepita.
Miaka 2.
Imepita.
Na kazi imekuwa namna gani?
Imekuwa mzuri.
Sasa Bwana Caleb, najua umefanya uchunguzi wako na umejionea. Sasa hebu tuelezee umejionea yapi hapa?
Je, ni kuku wangapi unao hapa?
Kuku kama 10.
10.
Yeah.
Kati ya hao jogoo ni wangapi?
Jogoo ni 4.
Kumaanisha mwera ni 6.
Ni 6.
Hiyo ratio ni mzuri, mwera kwa jogoo. Bwana Paul, una shida zozote za magonjwa kwa ufugaji wako?
Okay, shinda ile inanishika sana ya pande ya kuku, kuna zile wadudu wanakujanga. Wadudu wanakuja ni wale wadogo hata hauwezi ukawaona. Wanakuja wakati kuku wanataga, wanakaa hapo kwa mayai. Instead itoke na watoto na vifaranga. Inatoka hapo nothing sababu mayai inakuliwa na wao wadudu. Yeah.
Hao ni wadudu tunaita parasite. Je, una shida nyingine?
Okay, shida hiyo ingine ni wanafula huku macho. Sasa hizi na shida hizo mazida ni ya nini?
Matatizo makubwa na banda hili ni ndogo sana, chafu na lina mianya ambapo panya na wadudu wengine wanaweza kuingia na kuleta magonjwa.
Wacha nikwambie hivi Bwana Paul, kuku hasa wa kienyeji wana magonjwa tofauti tofauti kwa umri tofauti tofauti. Nikiangalia kuku wako kwa kadri umri wao ni miezi 3 kwenda juu. Na hapo unapata magonjwa kama gumboro, Newcastle, fowlpox, fowl cholera. Haya magonjwa yanazuiliwa kwa kupitia chanjo.
Ikiwa jamii hii inataka kuongeza idadi ya kuku wao ili walishe watoto vyema na kupiga jeki mapato yao, itabidi wafanye mambo fulani rahisi sana. Kwanza, wanahitaji kuwachanja kuku wao na kuwapa kuku visanduku vizuri, laini na vyenye giza vya kutagia mayai. Wanahitaji kudhibiti viini kama chawa, viroboto ambavyo huwasumbua kuku. Unaweza kutumia dawa inayoitwa Ectomin kuwadhibiti chawa na viroboto kwa kuku. Changanya mililita 5 ya dawa na lita 4 ya maji kwa ndoo. Kwa kuku wote wa Paul tulitumia lita 10 za maji na mililita 15 za Ectomin. Chukua kila ndege kwa utaratibu, mtumbukize kwenye mchanganyiko. Chunga kichwa kisimame wima ndani ya maji. Kuku hawafai kuyanywa maji haya. Baada ya kuwaloweka kuku, unaweza kutumia mchanganyiko uliobaki kunyunyiza nyumba ya kuku ili kuua vidudu vilivyosalia humo. Kumbuka, fanya hivi wakati tu kuku hawako chumbani. Kumbuka, wakati wote unatumia madawa yoyote ya kemikali, unatakiwa kusoma maelekezo, kujua kiasi gani cha kutumia na wakati gani wa kutumia. Vaa nguo za kujikinga, haswa glavu na kiziba pua. Usiache dawa ziguze ngozi yako.
Kutokana na mawaidha yenye nimepitia kutoka kwa wataalamu wote, naona miaka 5 ijayo naweza kuwa mkulima hodari, mkulima mwenye atakuwa na mavuno mingi na atakuwa ana transport haya mavuno kwa kaunti yote.
Nadhani kazi yetu hapa imekamilika, Naomi. Tumefanya kila kitu kilichohitajika kufanywa.
Imekuwa uboreshaji mwingine wa kufana na tutaonana wakati ujao.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.